Ifuatayo ni hotuba ya Waziri Kivuli wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji wa ACT Wazalendo, ndugu Halima Nabalanganya, kuhusu mpango wa bajeti wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Kama sote tunavyofahamu kwamba tuko katika kipindi cha bajeti na wadau mbalimbali, wananchi kwa ujumla wanafuatilia ili kujiridhisha na mgawanyo wa rasilimali na mipango ya serikali kutatua changamoto za nchi yetu kupitia wabunge wetu. Sisi ACT Wazalendo kupitia kwa Waziri wa Viwanda na Biashara tumefanya uchambuzi wa mpango wa bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Pia tumefanya uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji kwa miaka miwili iliyopita na kutumia taarifa ya ukaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka 2021 2022. Sasa kwa niaba ya Waziri wa Viwanda, Waziri Kivuli wa Viwanda, mimi ndugu Edgar Mkosamali ambaye ni Waziri Kivuli wa Madini, ninawasilisha uchambuzi wa hotuba hiyo ambayo imeangazia maeneo makuu saba kama ifuatavyo. Namba moja, jambo la kwanza ambalo tumeliangazia katika wizara hii ya Viwanda na Biashara ni kuhusu mchango mdogo wa sekta ya viwanda katika pato la taifa. Mchango wa sekta ya viwanda katika pato la taifa letu bado hauridhishi, tofauti na matarajio na mpango wa miaka mitano. Mpango wa miaka mitano uliobainishwa na serikali ili nchi yetu inufaike, iweze kufikia uchumi wa kati na uchumi wa viwanda ifikapo mwaka 2025. Ni sharti sekta ya uzalishaji, maana ya manufacturing, ichangie wastani wa asilimia 40 katika pato la taifa ifikapo mwaka 2025. Katika kufuatilia utekelezaji wa bajeti na mwenendo wa sekta ya viwanda kwa miaka mitatu, yaani 2019, 2020 na 2021, taarifa za Wizara ya Viwanda inaonyesha kuwa mchango wa viwanda katika uchumi ni wa kusuasua. Kwa mfano, kwa mwaka 2019 mchango wa sekta ya viwanda kwenye pato la taifa ulikuwa ni asilimia 8.5 tu, na mwaka 2020 ulikuwa ni asilimia 8.3 tu, na mwaka 2021 ulikuwa ni asilimia 7.2 ambao 7.8 ambao ni sawasawa na ulivyokuwa mwaka jana 2022. Yaani mchango wa sekta ya viwanda mwaka 2022 ulikuwa asilimia 7.8 pekee. Pamoja na hayo, taarifa ya ofisi ya utafiti ya takwimu NBS kwa taarifa ya mwaka 2021 inaonyesha mchango wa sekta ya viwanda kwenye ajira ni asilimia 8 peke yake. Kwa mujibu wa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, katika hotuba ya bajeti ameeleza ajira zinazotokana na viwanda ni takribani 345,615 kwa mwaka 2021 ukilinganisha na ajira 370,485 zilizozalishwa mwaka 2020. Yaani ndani ya mwaka mmoja katika sekta ya viwanda ajira zimepungua, ajira 24,870 zimepotea. Kwa kutazama mwelekeo huu wa sekta ya viwanda, ni wazi mpango wa taifa unapotea. Dira ya viwanda kuwa injini ya kusukuma maendeleo ya ustawi wa wananchi inafifia. Suala la maendeleo ya viwanda linabaki katika hotuba na maneno matupu ya viongozi. Hata sehemu ya ajira anazotaja waziri Dr. Ashatu Kijaji ni ajira za muda mfupi, ni chache na ni chache tu ndio ambazo ni ajira za moja kwa moja. Hivyo basi, ACT Wazalendo tunataka serikali iweke mikakati madhubuti ya kuhakikisha sekta hii ya viwanda inapewa kipaumbele ili malengo ya kujenga uchumi shindani wa viwanda kwa maendeleo ya watu yaweze kufikiwa. Vinginevyo, viwanda vilivyopo Havitakuwa na maana yoyote kama havisaidii kuleta maendeleo ya watu. Historia ya nchi yetu na nchi nyingine Afrika, hususan katika dunia ya tatu, ajenda ya viwanda kwa muda mrefu imekuwa ikijadiliwa kwa namna tofauti. Katika kufuatia hotuba ya bajeti na mpango wa wizara kwa mwaka huu, ina ukosefu wa mahusiano na uwiano mdogo sana wa malengo ya ujenzi, uwekezaji wa viwanda na sekta ya uzalishaji wa malighafi hususan kilimo. Hakuna viwanda vya kutosha katika sekta ya usindikaji wa mazao ya kilimo hususan mazao ya mkakati na uzalishaji wa bidhaa muhimu kwa kutumia malighafi zinazopatikana hapa nchini. Shabaha ya sasa ya uwekezaji ni uendelezaji wa viwanda, sio kujenga uwezo wetu wa nchi kujinasua katika hali ya utegemezi. Takwimu za viwanda kwa mujibu wa wizara ni kuwa tuna viwanda vidogo vidogo, vile vidogo sana kabisa, vidogo vidogo hapa nchini 62,400, sawa na asilimia 77 ya viwanda vyote vilivyoko hapa nchini. Viwanda vidogo kutoka vile viwanda vidogo sana vinafuata viwanda vidogo viko 17,274, navyo vinachukua asilimia 21.33 ya viwanda vya kati, na viwanda vya kati vipo 684 tu ambavyo ni sawa na asilimia 0.84, na viwanda vikubwa kabisa vipo 618 ambao ni sawa na asilimia 0.76. Kwa mnaweza mkaona jinsi ambavyo Tanzania bado tuko nyuma sana katika sekta ya viwanda kwa idadi ndogo ya viwanda ambavyo tunavyo kama taifa lenye watu zaidi ya milioni 60. Licha ya takwimu hizo, bado mazao mengi yanapotea mashambani. Haizidi hata asilimia 20 ya viwanda vyenye mafungamano ya moja kwa moja na kilimo. Uhakika wa masoko ya wakulima wetu bado ni mdogo sana. Mazao kama kahawa, pamba, chai, ufuta, korosho na chikichi ndio mazao yanayoongoza kuuzwa nje na kwenda kuwa malighafi katika viwanda vya nchi zingine, huku nchi yetu ikibaki na uhitaji mkubwa wa bidhaa zinazotokana na mazao hayo. Hivyo basi, wakulima wa mazao mengine kama machungwa, mananasi, tikiti, parachichi na mazao mengine nao hawaoni mwanga wowote wa kuwakwamua kupitia mazao yao hayo ya kilimo. Hakuna viwanda vya kutosha vya kuzalisha bidhaa za kutoa kuhudumia sekta ya kilimo. Bado mbolea kwa sehemu kubwa inaagizwa kutoka nje ya nchi hadi Februari mwaka 2023 mahitaji ya mbolea yalikuwa tani 698,260, huku uzalishaji wa ndani ukiwa ni tani 28,672 ambao ni sawa na asilimia 4 tu. Yaani sisi kwa uzalishaji wetu wa ndani tunakidhi asilimia 4 tu ya mbolea inayotakiwa kwa wakulima wetu. Aidha, viuatilifu na viuadudu, yani pesticides na insecticides, kwa sehemu kubwa vinaagizwa kutoka nje. Aidha, vifaa na zana za kilimo kwa sehemu kubwa zinatoka nje ya nchi. Viwanda vyetu havijibu mahitaji ya soko la kilimo. Kwa maneno mengine, sekta ya viwanda na sekta ya kilimo na uvuvi zinatembea njia tofauti. Jambo hili halina afya katika maendeleo ya watu na taifa letu kwa ujumla. Waziri Dr. Ashatu Kijaji hakuliambia Bunge mkakati wao kama serikali na kama wizara kuhakikisha kwamba zana za kilimo pamoja na pembejeo nyingine kama mbolea zinazalishwa kwa wingi hapa nchini. Hakuna mpango wowote ambao waziri amelieleza taifa katika hotuba yake ya bajeti. Hivyo inamaanisha kuwa wakulima wataendelea kuumia kwa kuzalisha kwa gharama kubwa zaidi zinazotokana na pembejeo kidogo, na watakachovuna hawatakuwa na uhakika wa viwanda vya kununua hapa nchini. Uzalishaji ni mdogo, lakini hata kile ambacho wanazalisha hawana uhakika wa masoko kwa mazao yao. Katika bajeti ya serikali ya mwaka huu Fedha zilizotengwa kuendeleza viwanda vinavyoweza kuleta uhusiano na uwiano na sekta ya uzalishaji bado ni kidogo, hivyo haiwezi kukidhi shabaha ya kufungamanisha uzalishaji na maendeleo ya